Klabu ya soka ya Simba ambayo ina udhamini ama imepata mmoja kati ya mwekezaji mkubwa ndani ya klabu hiyo, namzungumzia Mo Dewji ama Mohamed Dewji, lakini pia asilimia nyingine zilibaki kwa wanachama ama wamiliki wa klabu ya Simba ambao ni wanachama wenyewe. Kwa hiyo kwenye asilimia hizo wamegawana, kwenye asilimia 100 zimekatwa katikati, nyingine zimebaki kwa Mo Dewji, lakini pia nyingine zimebaki kwa wanachama pamoja na mashabiki wa timu hiyo. Sasa walikuwa wakijenga uwanja pale maeneo ya Bunju. Nitakwambia leo imetoka taarifa kuhusiana na uwanja huo, ni maendeleo gani ama ni kitu gani ambacho kiliweza kukwamisha kama mpaka sasa haujamalizika. Vyote utavifahamu hapa. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi. Ni rahisi sana, subscribe na baada ya hapo basi taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin. Sasa klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo ina zaidi ya miaka 80 toka ilipoanzishwa. Nazungumzia mwaka 1935 mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana ambayo imepita. Klabu hii bado haijafanikiwa kuweza kumiliki uwanja wake, na klabu hii imekuwa ikitumia kiwanja ama uwanja wa Taifa kama ndo uwanja wao wa nyumbani mpaka sasa hivi, japokuwa ni moja kati ya klabu kubwa na ni moja kati ya klabu ambayo pia ina mashabiki wengi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hivyo hivyo hata kwa klabu ya soka ya Yanga, timu zote hizi hazijafanikiwa kuweza kupata uwanja wao binafsi. Sasa zilikuwepo taarifa kuhusiana na uwanja ambao ulikuwa unajengwa maeneo ya Bunju, na uzungumzia uwanja wa Simba Sports Club, na baada ya hapo hatujasikia tena taarifa ama kuona kama uwanja huo umeweza kukamilika ama bado. Na sasa hivi ama kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani ukihesabu klabu ama timu ambazo zinatumia viwanja vyao nyumbani zipo chache. Kwenye orodha lazima utahitaji Azam Football Club, lakini pia kuna klabu ambayo iko ligi daraja la kwanza inajulikana kama Gwambina, pia na yenyewe inamiliki uwanja wao. Sasa Magori huyu hapa ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, anatuambia. Hebu tuambie Magori, jitihada ama uwanja pengine umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Uwanja ulitengenezwa ikawa uko tayari kuwekwa nyasi bandia. Tatizo lilikuwa ni kwamba nyasi bandia zimehifadhiwa wapi? Kule kwenye godown na TAKUKURU hakurelease. Kwa hiyo sehemu ilikuwa imetengenezwa iko tayari kuwekwa nyasi, ikanyesha mvua, ikaharibu infrastructure yote, pesa ikawa haijatumika sawa sawa. Lakini pia kingine ni kwamba pesa hii pia ya 250 sio tu kujenga uwanja, kulikuwa pia na jezi. Mwaka jana Simba ilifanya jezi yenyewe. Kwa manunuzi ya jezi na uuzaji wa jezi yote yalitoka katika pesa ya udhamini, na pengine hata ilizidi hiyo 250. Kwa hiyo 250 wote A1 walichotumia mwaka jana pamoja na jezi na kutengeneza pale kwenye nyasi bandia ni zaidi hata milioni 250 na vingine vingi tu katika matumizi ya safari na nini. Kwa hiyo A1 ni kampuni ambayo inaenda beyond expectations. Kwa ndio maana ni mdhamini ambaye ni mkubwa sana. Sisi kwetu ni mdhamini ambaye ni maalum sana.
Habari ndio hiyo kwamba uwanja ulitengenezwa, kwa hiyo ndo mambo ambayo yaliweza kujitokeza ama ndo mambo ambayo yalitokea. Kwa hiyo nafikiri hayo mambo yakirekebishwa ama vitu vikikaa sawa, basi wakati wote tunaweza tukashuhudia ama tukasikia taarifa kuhusiana na pengine kunazinduliwa ama uwanja huo sasa unazinduliwa na utakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kutumika kwa klabu ya soka ya Simba, na yatakuwa ni kati ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya klabu ambayo nimekuambia ni kubwa sana, lakini haijafanikiwa kuweza kuwa na uwanja wake. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia? Andika, halafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV, lakini pia unaweza kunifuata kwenye Instagram, andika Voice Kitaa TV uweze kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.